Leo bwana, tunataka tuzungumzie kisiwa kinaitwa Ilha da Queimada Grande. Ni kisiwa hichi kinapatikana huko Brazil, ambacho kisiwa hichi bwana kinatajwa ni moja ya kisiwa ambapo ni hatari sana kwa mtu kuvitembelea au kwenda, yani hauruhusiwi kwa namna yote hivyo, lakini ni kivutio cha utalii. Sasa pamoja na kwamba ni kivutio cha utalii, lakini unaambiwa usikanyage. Unajua hii sasa ni changamoto. Sasa kivutio gani unaambiwa usiende, ndugu yangu? Na kwa nini usiende? Na kwa nini watu wanaambiwa wasiende? Watu wanaambiwa wasiende kwa sababu kisiwa hiki ni hatari sana kwa maisha ya mwanadamu ndani ya Brazil. Unaona hichi kisiwa bwana ni kisiwa ambacho kina jina la Kireno kama unavyokiona kwa jina laitwa hivyo kwa jina la Kireno. Queimada kwa Kireno ni maana yake ni kama kusema kwa Kiingereza ni forest fire, yani msitu wa moto. Unaona ndio maana yake. Sasa kwa nini kiliitwa hivyo? Unajua katika miaka ya nyuma kulikuwa kuna ripoti ya watu kuishi kwenye hichi kisiwa wakifanya shughuli zao, lakini ni miaka mingi sana iliyopita. Watu walikuwa wakichoma misitu, wakichoma majani au zile maliasili za pale ili kuweza kupanda migomba au miti ya migomba, sio migomba ile ya ndizi, sijui inaitwa miti, sijui inaitwaje, sijui miche, lakini ni miti ya tofauti kidogo. Migomba yenyewe ni tofauti, ina maji mengi sana, inahitaji maji. Kwa watu wakawa wanakata fanya shughuli zao hapa ili waweze kufanya shughuli zao nyingine wapate riziki. Sasa basi hichi kisiwa kinapatikana katika bahari ya Atlantic. Unaona? Lakini kikija kupata maarufu sana kwa sababu kisiwa hiki kinatisha sana kutokana na uwepo wa nyoka wengi sana. Mpaka wakasema Snake Island. Unaona? Yaani kisiwa cha nyoka huko Sao Paulo. Ukiangalia sio kisiwa kikubwa sana, kina kitu kama eka 106 hivi. Unaona? Lakini kina hali fulani kama joto joto. Unaona? Lakini ukiangalia hichi kisiwa kina mambo mengi sana ajabu ajabu. Watu wengine wanaamini kuna mizimu, kuna nini, lakini sijajua au sijathibitisha hilo. Je, mizimu na mapepo ni vitu ambavyo sijathibitisha, sijauviona vinatajwa kuwepo. Sasa ukija kuangalia hapa kuna nyoka wengi sana. Lakini nyoka wanaotajwa hapa ni nyoka wanaitwa viper, pit viper. Yaani viper ni nyoka wakali na wenye sumu kali. Unajua nyoka amegawanyika. Usifikiri nyoka ni nyoka, hiyo sio kweli. Nyoka sio nyoka. Kuna nyoka ambaye hawana sumu, yani nyoka wasiong'ata. Nyoka wa kawaida ambao hawang'ati. Ndio tunakimbiza kimbiza nao kwenye mashamba humu. Unalima anakimbia kimbia kama mijusi, ukiangalia kidogo kwa soft. Alafu kuna nyoka wenye sumu kali, hawa ni mara chache sana kuwaona au ni adimu sana kuwaona. Uonaji wake kidogo sio mrahisi rahisi. Ni nyoka wanaojificha na hawapendi kuwa karibu, hawapendi buguza. Hao ni hatari. Mmoja wapo anataja kama cobra. Cobra ni mmoja wapo wa nyoka ambao ni hatari, au koboko wenye sumu kali na wanang'ata. Na vyakula vyao mara nyingi ni kula nyama nyingine. Hawa nyoka wengine wanakula udongo, wanakula unga, hawang'ati. Wakikuona anakimbia tu. Wanakimbia debe la unga, anakaa pale, anakula kula vitu vya ajabu ajabu pale, wadudu wadudu, lakini yeye sio viper na sio mwenye sumu pia. Hata akikung'ata ni kwa nadra sana au utakuwa umezingua sana, lakini hawafanyi hivyo mara nyingi. Kuna nyoka watata kiasi kwamba mnaweza mkawindana hata wewe na yeye, ama zake ama zako, au wapo. Sasa tunarudi kwenye ukweli wenyewe sasa kwamba kisiwa hiki kinatajwa kina nyoka wa aina hiyo sasa wenye sumu kali. Kina miaka mingi sana umri hichi kisiwa ukiangalia. Unaona? Sasa mabadiliko yamefanyika mara nyingi sana. Sasa hapa hichi kisiwa ukiangalia hairuhusi mtu mwingine kwenda isipokuwa wanajeshi wa Navy. Wa Navy, wanajeshi wa majini wa Brazil. Ndio peke yao wana namna ya kwenda kufanya research na vitu vingine. Wakikuta watu huko wanajeshi, haiwezekani, watakufanyia kitu kibaya na ni marufuku. Lakini sidhani kama utakuweza kwenda ukiwa na akili zako timamu kisiwa kama hichi. Kisiwa hiki kama tulivyosema kijiografia kiko huko Brazil, Sao Paulo, lakini kimefunikwa pia na miti miti fulani hivi ukitazama, lakini sio sana. Lakini kuna joto, nyuzi joto inafika kama sentigredi 18 hivi, 65 wakati mwingine, kutegemea na mazingira. Ni kama huku tu kwa kawaida, lakini ukiangalia mambo yake ajabu ajabu. Sasa hichi kisiwa hichi ni kisiwa ambacho kinakabiliwa sana na historia yake inasema kilikuwa kinakabiliwa sana na masuala ya uharibifu wa mazingira, yani ukataji wa miti kwa ajili ya kufanya shughuli za kilimo, na kinakiwa na mvua nyingi. Unaona? Lakini ukiangalia walikuwa wanapanda miti ile ya banana, yani ndizi.
Unaona wanapanda pale kutokea, inasemekana tu mara mwisho kushfa ilikuwa ni mwaka 1999. Unaona, lakini baada ya hapo 1999 ndio ikawa ndio mwisho wa watu kufanya makazi yao pale. Unaona? Sasa ukiangalia hichi kisiwa baada ya muda fulani ikaonekana sasa kufikia mwaka 1985 jeshi la wanamaji la Brazil likawa limefunga ile kisiwa, na lengo lilikuwa ni kulinda snake life, yani wale nyoka walikuwa kama wanyama pori. Sasa wakaanza kulindwa na wanadamu pia wakawa wanalindwa, yani usiende kwa usalama wa nyoka na usiende kwa usalama wako. Kwa wakabaki tu ma researchers na wanaenda kwa chini ya usimamizi wa wanajeshi kuangalia nini kinaendelea huko. Lakini mtu hivi hivi huwezi kwenda kwa namna yoyote ile, kwa sababu ukionekana huko ni kasheshe kweli kweli. Lakini kuna kadiriwa kuwa na nyoka 4,300,000 nyoka waishiwa hapo. Unaona, nyoka 4,300,000 wanapatikana hapo. Ndipo utakapojua kwamba ni hatari sana kufanya shughuli zako kwenye kisiwa hicho. Hicho ndio kisiwa cha kifo ambacho ni nadra au huruhusiwi kwenda. Ni hatari sana kwenye maisha yako, usijaribu kwenda huko. Snakes Island inapatikana Brazil, hiyo eneo. Tukutane wakati mwingine. Majina yangu ni Silas Faustin Ndeti.